Bongo Trendy TV.
LEMUTUZ ni miongoni mwa watu ambao mwanzoni back in the days waliweza kuandaa blog kwa ajili ya kusapoti kazi mbalimbali, lakini pia habari mbalimbali. Mheshimiwa, shikamoo.
Kwema, kwema, kwema.
Heri.
Safi kabisa.
Sawa. Muda mrefu kidogo watu hawajaona interview zako. Kuna maswali mengi pengine watu ambao wanazidi kufuatilia LEMUTUZ. Una kitu gani ambacho cha kuambia watu ambao wanazidi kila siku wanakufuatilia LEMUTUZ, LEMUTUZ blog?
LEMUTUZ inaendelea kama kawaida. Ni kwamba hapa katikati nilikuwa nimesumbuliwa kidogo na afya.
Mwanzoni wakati unaanzisha blog yako na online yako ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao unasupport wanamuziki wa kibongo bongo. And of course mpaka hivi sasa unasupport muziki wa kibongo bongo. Lakini nowadays kama LEMUTUZ super brand na brand ambassador wa makampuni mbalimbali. Nowadays kumekuwa kuna mabifu. Haya mabifu ambayo yanaendelea katika biashara ni sahihi katika muziki wetu wa Bongo Flava?
Kuna mabifu yanayosaidia alafu kuna mabifu ambayo hayasaidii. Na seriously ninasikitika sana kwamba mimi nilikuwa ni mfuasi namba moja wa Michael Jackson. Ninasikitika kwamba wanamuziki wa sasa hivi wamejiingiza kwenye mambo mengi sana ambayo hayahusiani na muziki badala ya kustiki kwenye muziki. Michael Jackson alikuwa akifanya press conference anakuja kuachia album. Sikuwahi kusikia Michael Jackson amefungua lebo, sikuwahi kusikia mwanamuziki Michael Jackson amesaini mwanamuziki. Hata wakina P Diddy wanafanya hayo mambo kwa sababu sasa hivi hawako active. P Diddy sasa hivi hafanyi muziki full time. Ndio maana ana kampuni, ana wanamuziki. Lakini sasa mimi nasikitika sana kwamba wanamuziki wa Tanzania kabla ya kuonyesha full potential zao tayari wamekwenda kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinawatoa kwenye reli, vinawatoa kwenye mstari wa muziki. Yeah. Na hilo ni tatizo kubwa tunalolipitia sasa hivi. Mabifu yao kuna wakati yana faida, alafu kuna wakati hayana faida yoyote, ni ujinga mtupu. Ndio maoni yangu hayo.
Sawa. Wewe umekuwa karibu na wasanii mbalimbali. Actually watu wengi wanakuona ukiwa karibu sana na Diamond Platnumz. And of course msanii kama Diamond na kuingia katika tuhuma mbalimbali ambazo pengine anatumiwa na msanii mwenzake. Hivi msanii kama msanii mkubwa anapokuwa anasingiziwa kitu ama anaruhusiwa kutumia kitu ambacho ni illegal katika jamii, inakuwa inashusha brand yake kwa kiasi gani?
Oh, inategemea na nani, na response ya Diamond mwenyewe, kwa sababu ninaheshimu njia aliyoamua kutumia kunyamaza kimya baada ya maneno mengi yaliyosemwa. Unaona yale maneno yote yaliyosemwa, mimi personal ninaona seriously hayatusaidii kitu kwa watu tunaopenda mziki, kwa sababu sisi tunachotaka ni mziki. Haya mambo ya maneno, kuna wasemaji ambao ndio kazi yao mambo kuongea ongea maneno maneno. Mwanamuziki anatakiwa apige mziki, sio aseme maneno maneno mengi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kitendo cha Diamond kunyamaza kimesaidia sana. Yeah, kimesaidia sana. Lakini ushauri wangu kwa wote tu ni kwamba wangejikita kwenye mziki wakaachana na haya maneno maneno maneno. Hayasaidii kitu kwenye mziki.
Sawa. Umekaa nje ya nchi kwa muda mrefu kidogo. Nchi kama Marekani msanii ni kawaida kutumia mihadharati na baadhi ya vitu ambavyo sio sahihi. Kibongobongo pia kumuona kuna baadhi ya wasanii wakiwa wanatumia hivi vitu. Kwa desturi za Kiafrika sio sahihi, tumezoeshwa hivyo na wazazi wetu wamekuwa wakitukanya. Hii pia inashusha thamani ya muziki wetu kutumia baadhi ya mihadharati labda kwa wasanii.
No, kutumia drugs ni makosa. Na unapoamua kumaccuse mtu kwamba anatumia drugs, ni lazima uwe na ushahidi, kwa sababu automatically una set a crime, una set maneno ya jinai ambayo nani dola ikiamua kukaza inabidi useme ukweli kwamba ni kweli jamaa ametumia na uonyeshe ushahidi. Mimi siamini kama kati ya hawa vijana kuna anayetumia, kwa sababu wanaotumia si wanaonekana usoni bwana. Huwezi ukatumia dawa za kulevya alafu uso wako ukadanganya, haiwezekani. Lazima uso wako utaonyesha tu. Yeah.
To clear the air, kuna interview moja Babu Tale ambaye ni mbunge wa Morogoro vijijini alisema kwamba kosa ambalo wanao waandishi habari wa hivi sasa kwa sisi vyombo vya habari ni kuwapa airtime watu ambao wanazungumzia wasanii wenzao kwa jina maarufu mashabiki wanataga kama ni machawa. Do you believe hawa watu pia wanahusika kwenye kushusha mziki na kuleta matabaka makubwa katika industry ya mziki wa Bongo Flava?
No, mimi binafsi sijawahi Babu Tale ni manager wa msanii Diamond. Kwa hiyo anapoongelea vitu kama hivyo lazima ana data. Unaona bwana, mimi sio manager wa mwanamuziki yoyote na siwezi kuunga mkono kauli yake au kuikataa kwamba hawa kina nani Baba Levo na wengine wanaoshusha muziki. Sina uhakika sana na hizo kauli kwa sababu mimi sio manager wa msanii. No.
To clear the air, nowadays unafikiri kwa nini kumekuwa kuna vita kati ya wasanii na baadhi ya media? Lakini back in the days ukopo hakunaga hizo. Sasa hivi msanii anaweza akajenga beef na media. Kuna haja msanii na media kumaliza matofauti yao ambao pengine wanao hivi sasa, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanaanzishwa, wanachipukia, lakini wanahukumiwa kutokana na mabeef ya msanii mkubwa na media.
Mimi nahisi sasa hivi kuna kitu kinaitwa kiki, kwamba kabla hujaachia mziki ni lazima uonyeshe kwamba unagombana na mtu fulani, lazima utafute crisis na mtu mwingine, alafu kwenye hiyo crisis unaachia album. Nahisi ndio mambo ya kisasa, lakini mimi naona hayasaidii kitu chochote, ni upumbavu mtu. Kama unajiamini na mziki wako unaachia mziki tu, huna sababu ya kufanya kiki. Yeah.
Tuangalie nowadays, tuzo zimekuwa ni wimbo kweli kweli. Tumeona wasanii wakipambana kuhusu tuzo, maneno mengi. Kwa uzoefu wako uliokuwa nao na umahiri wako kwenye kutoa habari katika media yako, do you believe kwamba kweli kuna hizi tetesi kwamba watu wananunua tuzo duniani ziko?
Kununua tizo hapana, lakini watu wana influence. Kwa mfano, mnaenda kugombea nani tuzo Marekani, P Diddy ana mwanamuziki wake, lazima mwanamuziki wa P Diddy atawashindeni tu, kwa sababu P Diddy unaweza kukuta ndiye amechangia tayari mashindano kufanyika, ametoa udhamini. Unaona, hiyo ni kawaida kwenye hiyo industry, ila isipokuwa wenzetu wanachojali, wanajali ubora wa kile kitu kilichofanyika, hata kama wanakupendelea, lakini wanachojali ni ubora. Hiyo inawezekana, inawezekana.
Cha mwisho cha kuambia pengine watu ambao wanaamini kwamba mziki bila kiki hauwezekani, wanaamini kwamba ili mziki ufanye poa, ili uweze kutoa ngoma hit lazima uandae kiki, and that's why tumeona kuna baadhi ya wasanii wakiandaa kiki kama wamefariki. Hebu clear the air na hili swali la mwisho kwako.
Wale wote wanaoamini kwamba mziki bila kiki hauendi ni wapuuzi watupu, kwa sababu ukishazoea hayo mambo ya kiki, kwanza hata hizo kiki zenyewe haziwezi kupeleka mziki mbovu. Mziki hauwezi ukawa mbovu alafu kiki zikakusaidia kuuza, haiwezekani. Mziki lazima uwe mzuri tu. Hata wao wanaotumia kiki kuuza miziki ni kwa sababu hawaonyeshi data tu, lakini ukweli wote wanaishia kupata hasara tu.
Exclusive Bongo Trendy TV.